Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea siku ya leo ambapo klabu ya soka ya Alliance Football Club ilikuwa ikialika Simba Sports Club kunako uwanja wa CCM Kirumba pale mkoani Mwanza, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa ushindi mnono wa Simba Sports Club wa jumla ya mabao 4-1. Alliance ndio walikuwa wa kwanza kutangulia kwenye mchezo huo mara baada ya kufunga bao, lakini baadaye Simba iliweza kusawazisha kupitia kwa Jonas Gerald Mkude, kisha mabao mengine ya kina Meddie Kagere, Clatous Chama pamoja na Hassan Dilunga HD akiweza kuihakikishia Simba alama tatu muhimu kunako mchezo huo uliokuwa ni mkali na wa kusisimua katika uwanja wa CCM Kirumba pale mkoani Mwanza. Sasa Simba Sports Club imemaliza tua yake ya kanda ya Ziwa ikiondoka na jumla ya alama 6 na jumla ya mabao 6 ikiruhusu kufungwa mabao mawili. Kama tunavyofahamu, kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbao FC waliweza kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 2-1, mabao yaliyofungwa na Jonas Gerald Mkude pamoja na Hassan Dilunga HD. Lakini pia leo wanafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 4-1 ukikamilisha ushindi wao wa pili mfululizo kunako kanda ya Ziwa mara baada ya kuishinda Mbao FC. Hasa baada ya ushindi huu, nahodha wa klabu ya soka ya Simba kunako mchezo wa leo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kauli yake inathibitika ambayo aliweza kuiandika siku ya jana katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kupost kwenye social media nyingine za Facebook pamoja na Twitter, akiandika kwamba Simba Sports Club itakaa kileleni mpaka kumalizika kwa msimu huu na itachukua ubingwa. Hii ndio Twitter ambayo aliweza kuiandika Mohamed Hussein kunako ukurasa wake wa Twitter na akaweza kuipost kwenye kurasa nyingine za Instagram, akaandika kwamba hatushuki kileleni mpaka tunachukua ubingwa. Kwa hiyo kauli hii inaweza kuthibitika mara baada ya kushinda mchezo wa leo kwa idadi hiyo ya mabao, lakini pia ikiweza kuextend lile gap dhidi ya watu ambao wanaaminika kuwafukuza kwenye mbio hizi za kuweza kutafuta ubingwa, nao si wengine ni Dar es Salaam Young Africans ambao jana wao walitoka kupoteza mchezo wao wa pili mfululizo chini ya kocha mpya Lucky Eymael, wakikubali kipigo cha jumla ya bao 1-0 kutoka kwa wanatamtam Azam FC kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati gari ya Yanga inaonekana kupunguza kasi, gari ya Simba Sports Club yenyewe inaonekana kuwa imewaka vizuri na inazitafuta alama tatu kwenye kila mchezo ambao unatarajia kushuka na kutafuta alama hizo muhimu chini ya mwalimu Sven van der Broek. Kwa hiyo mchezo kama wa leo jinsi ambavyo uliweza kuonekana ulikuwa ni mchezo ambao ni very tricky, na kama tulivyoona Alliance ndio walikuwa wa kwanza kuweza kupata bao, lakini Simba kama ilivyo timu kubwa wakawa calm, wakatulia na kuhakikisha kwamba wanatafuta kila njia kuweza kurejesha mabao haya. Kwa hiyo mabao ya Jonas Gerald Mkude yakaanza kuirejesha Simba kileleni kabla ya Meddie Kagere kuweza kupachika bao la pili la kuipa Simba uongozi, na pia Clatous Chama kaja akafunga, na kabla ya Hassan Dilunga HD kuweza kumaliza mzizi wa fitna na kuhakikisha kwamba alama zote tatu zinabakia kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba inazidi kujikita kileleni na ikiendelea kupiga gap sana watu ambao wanaifuatia kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kikubwa kitu ambacho kinaweza kutazamwa mara kwa mara ni kuona jinsi gani ambavyo wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ndio ambao wanatizamwa. Kwa hiyo Yanga ikiharibu inakuwa ni motivation kwa upande mwingine kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inajiandaa kwa kuweza kupata alama tatu ili kuweza kutengeneza gap. Kwa hiyo kama tulivyoweza kushuhudia baada ya mchezo huu, sasa Simba Sports Club itafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wanarejea kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo ndio itayofuata mnamo tarehe 26 ni watakutana na Mwadui FC kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo watacheza mchezo wa hatua inayofuata kwenye kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo Simba imemaliza hatua yake ama ile ruti yake ya kwenda kanda ya Ziwa. Mara ya kwanza ilikuwa ruti ya kule kanda ya Ziwa upande wa Bukoba, ambapo ilienda kule ikacheza na Kagera Sugar pamoja na Biashara United mkoa wa Mara. Sasa hivi wamerudi tena wakacheza na Alliance pamoja na Mbao FC, na kote huko wameibuka na alama tatu muhimu kwenye mchezo yote hii ambayo wametembelea kanda ya Ziwa kwa ujumla, ukianzia mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara mpaka mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo kanda ya Ziwa imemalizika kwa staili hiyo. Kwa hiyo kanda ya changamoto ambayo imeweza kubakia nafikiri ni ukanda wa Mbeya kule ambao kunapatikana Tanzania Prisons pamoja na Mbeya City ambao pia ni ukanda ambao unakuaga na changamoto sana kwenye vilabu hivi vikubwa. Kwa hiyo ni wasaa sasa wa Simba kujiandaa na kuweza kuhakikisha kwamba wakienda ukanda ule pia wanahakikisha wanavuna alama tatu muhimu katika ukanda huo. Lakini pia ukanda mwingine unakuwa na changamoto ni ukanda wa kaskazini ambao kwa sasa kuna timu ya Coastal Union ambayo inaonekana gari imeweza kuwaka sawa sawa na mwalimu wao Juma Mgunda amekuwa akitamba kila ambaye anashuka kunako uwanja wa CCM Mkwakwani basi anaacha alama zote tatu. Kwa hiyo na ule itakuwa ni ukanda ambao utakuwa na changamoto. Lakini pia kuna ukanda umeongezeka kidogo ushirika Moshi pale kuna timu ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo kanda kidogo imekuwa pana na Simba sasa hivi itabidi kwenda kutafuta alama sita kunako ukanda wa kaskazini. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho amekiandika nahodha wa klabu ya soka ya Simba wa mchezo wa leo ambaye pia ni nahodha msaidizi wa muda wote Mohamed Hussein Zimbwe Junior, akiwahakikishia wana Simba kwamba Simba haitashuka kwenye kuongoza ligi mpaka pale ambapo itaweza kuchukua ubingwa, akiwahakikishia kwamba kilele ni cha Simba Sports Club mpaka pale ambapo ligi itaweza kumalizika. Hebu niachie komenti yako na mawazo yako kuona jinsi gani ambavyo mchezo wa leo umechezeka na kuona umeuonaje mchezo wa leo kutokana na hii comment ama hii tweet ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alikuwa nahodha wa mchezo. Je, unahisi Simba haitashuka kileleni mpaka pale ambapo itachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ama unahisi kuna sehemu ikifika inaweza kidogo ikakwama na ikaweza kupoteza ile nafasi yake ya kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League mwaka huu 2019 2020? Kama tunavyofahamu, jana kulikuwa na mchezo kati ya Yanga, Yanga na Azam. Hebu tumsikilize ushabiki kitu alichokiahidi mara ya kwanza. Sikiliza ushabiki kwa makini.
Haya, sema.
Kwa jina mimi naitwa Imamu, ni mshabiki wa Yanga.
Eh. Kindakindaki.
Kinda kinda kasose mwanachama.
Leo Yanga inacheza na Azam, unatuambia nini yani?
Yanga icheza na Azam. Kwa kweli mimi Yanga akifungwa, huyu mtu antie dole.
Eh.
Kwa sababu kikosi changu ni kipana na kina Kagera nimemwachia sababu najua kama na mechi kali.
Eh.
Kwa hiyo Azam mimi akinifunga, mimi ni mimi Muislamu huyu, nikifungwa mtu antie dole.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo rahi yangu mwenyewe.
Eh.
Sijafanyia nguvu na mtu, mnalizika mwenyewe.
Utavua nguo mwenyewe.
Mwenyewe kaka, kama utaka sabuni nitakupa mwenyewe.
Eh. Eh. Kwa hiyo Yanga inashinda ngapi?
Hizi
Akitoa draw, draw pia draw dole.
hujanitie dole. Ile dole.
Akishindwa, yani akifungwa dole.
Akishinda dole, akitoa draw dole.
Akitoa dole. Kwa hiyo unaokaa angalau unashinda.
Bwana kikosi imara bwana, kikosi bwana imara.
Eh? Hebu nitaje unamwamini nani kwa ukajiamini hivyo kwanza?
Sasa mimi kikosi yangu ni imara. Sasa hata nikutaja mchezaji mmoja mmoja utachoka.
Eh.
Maana nimesajili
Eh. Antaje wale magwiji wangapi kama watano ambao unawaamini wanakupa jeuri wewe.
na papi Patrick Sibomana.
Eh.
Bwana na anko.
Eh.
Na papi.
Umeweza kumsikia kwa makini kabisa mshabiki huyo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambaye aliweza kuzungumza maneno hayo kabla ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC ambao ulifanyika jana kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Na Dar es Salaam Young Africans kama tulivyoweza kushuhudia ikakubali kipigo cha bao 1-0, bao la kujifunga la Ali Mtoni Sonso likitokana na kona ile ambayo ilimchanganya golikipa Farouk Shikalo na mpira ule kuweza kwenda kunako kimya. Kwa hiyo kauli kama hiyo sijui ilimweka kwenye nafasi gani huyu bwana ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na mara zote tumekuwa tukihubiri kwamba mpira wa miguu sio mchezo ambao unaweza kuutolea ahadi kiasi hichi kama huyu bwana alivyoweza kutoa ahadi hii. Kwa hiyo so far sijui ni jinsi gani ambavyo huyu aliyerekodi huyu alikuwa naye ilikuwa ni hali gani ambayo alikuwa nayo mpaka hivi sasa, na akaweza kutoa ahadi kama hii ambayo ametoa, na amekuwa akitrend sana kwenye mitandao mingi ya kijamii kuhusiana na kauli yake hiyo, endapo Dar es Salaam Young Africans ingeweza kuconcede mchezo huo dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza na tunaendelea kusisitiza kwamba mchezo wa mpira wa miguu sio kama draft, ni kwamba inawezekana kushinda kwenye kila mechi. Hapana, mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu. Kwa hiyo hauwezi kujidhalilisha kiasi hichi ambacho huyu bwana ameweza kujidhalilisha, kuona jinsi gani ambavyo anaibetia Yanga kwenye matokeo makubwa ambayo yalikuwa yakipatikana jana. Lakini pia endapo timu inatokea inapoteza mchezo, ni kuhakikisha kwamba mashabiki wanaendelea kuwa kwenye hali ya uvumilivu, kuhakikisha kwamba wanamvumilia kocha na kuleta mabadiliko makubwa ya kikosi ambayo yameletwa na viongozi. Kama tulivyozungumza hapo awali, Yanga imesajili wachezaji wengi Sana. Kwa hiyo ni muda wa kocha kupewa muda kuhakikisha kwamba anatengeneza combination nzuri. Mchezo wa jana umekuwa ni mchezo wa changamoto kwa pande zote mbili. Hasa mwisho na kuacha na clip hii ya shabiki huyu kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.